Moses Dickens Mimisa alikwenda kuondoa purukushani zile, mpira ambao unajazwa ndani juu juu, Hussein Masalanga anaupangua, wanapata bao Senegal. Hakupangua kwenda mbali na imekwenda kuanguka pale pale kwa Mapathe Mbodj, mshambuliaji ambaye amepewa dhamana ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza, anawatanguliza Senegal. Ulijazwa ule mpira, Masalanga akashindwa kuugusa kupeleka mbali, hesabu zake hazijatimia kwa kile ambacho alitoka kwenye lango lake kwenda kufuata mpira, na ikawa ni setup tu kwa mchezaji wa Senegal ambaye alidondosha kwenye kichwa na kuandika bao la kuongoza. Limeonekana kumkera na kumkasirisha. Bado kuna mali, mpira ambao unatekwa pembeni kwa Sopu, inatekwa kwa Idi Nado tena, Idi Nado anawekwa chini, ambayo ni penalty. Taifa Stars wanapata mkwaju wa penalty. Mwamuzi wa kati Dickens Mimise wanakwenda kufanya kile pasi ambayo ilitengwa kwa Idi Nado, mpira ambao ulifika kaondoka kaekwa chini na Joseph Sambu. Mwamuzi akapoint kwamba ni kati kati ama ni ndani. Alichezewa Idi Nado hiyo foul katika wakati ambao wachezaji wa Senegal. Abdul Suleiman 1-1. Abdul Suleiman Sopu, kazi nzuri kwenye uchaguzi wake, licha ya kuonyesha hesabu zake zipo sawa sawa mlinda mlango. Mpira ambao ukatumiwa vyema na Abdul Suleiman Sopu kuandika bao la kusawazisha chini kabisa. Abdul Suleiman Sopu, Idi Nado anacheza mlinda mlango, anapata kona. Mark Diouf Arona unajaza mpira ndani kwenye nafasi tena, yuko ndani, anajiweka, anaweka Ibrahim Abdullah Bacca, bao la pili kwa Taifa Stars. Mlinzi ambaye amefunga mabao mengi zaidi kwenye kikosi cha Young Africans anaonesha kwamba yeye ni goal scorer. Ulijaza mpira kona, Faisal Sopu akaiseti pale pale ndani, gongwa kisigino na Ibrahim Abdullah Bacca ameufriki ule mpira na kwenda kuandika bao la pili kwa Tanzania. Wote goal, si mshambuliaji yule, ni defender.